Kati ya viongozi wa kaunti za Laikipia na Samburu kufuatia mvutano kuhusu ugavi wa ardhi ya Kirimon Laikipia Kaskazini yenye ekari 44,000. Gavana wa Samburu Jonathan Lati ameanzisha mchakato wa kugawa ardhi hiyo, akisisitiza kuwa jamii ya Samburu ndiyo inayostahili kupewa. Hatua hiyo imekashifiwa vikali na madiwani wa Laikipia wakiongozwa na diwani wa Mukogodo Magarini Nicholas Lempaira, wakiitaka serikali kuhakikisha ugawaji huo unazingatia sheria na kudumisha ujirani mwema kati ya jamii hizo mbili.
Kwa heshima yake Rais Ruto amepea Laikipia County 34,000 acres wafanye conservancy. Akasema 10,000, 10,000 acres Wasamburu wapewe wafanyie maneno yao ya kufuga na waishi huko wale walikuwa huko.
Tunataka tumweleze tukiwa hapa bunge, nikiwa mwenyekiti, nikiwa MCA ambaye amewekewa kula na watu ya Laikipia, ya kwamba asishughulike na mambo ya Laikipia, ashughulike na mambo ya Samburu County, huko ndio alichaguliwa, na aelewe ya kwamba Laikipia County tuko na gavana wetu ambaye tulimpigia kula, na asione gavana Irungu akiwa mpole afikirie kaunti yetu ya Laikipia sisi ni wapole. Sisi ni mamba. Acheze na kaunti yake, awachane na kaunti yetu ya Laikipia.
Na sisi tunataka kumwambia huyu Gavana Lati kwamba asiwashwe na pilipili yasiyoila, kwa sababu yetu ni ya hapa Laikipia. Sisi tutatumia ofisi ambazo zinafaa kugawa haya mashamba kwa watu wetu, hata kama ni Wasamburu, ni Wasamburu wetu katika Laikipia County. Sisi tumwambia ajali yake na ashughulike na yake huko Samburu. Mashida ni mingi Samburu, asituletee hapa Laikipia.
President pia aambiwe ya kwamba shamba ambayo iko Laikipia County asiongelee na governor wa county ingine, atalete conflict kati ya county yetu na county ya Samburu, na tunamwambia in advance hiyo mpango amepanga, Lati anasema amepanga kwenda kupeana hiyo shamba, tunakemea kabisa. President apitie the right procedures zetu, aongee na viongozi wote katika Laikipia County, tuelewane. Beneficiaries wa hiyo shamba tuhakikishe ni wenye wanafaa na ni wenye Laikipia, si watu kutoka sehemu zingine.